Niseme tu kitu kimoja, kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba mwaka huu ametuletea mvua ya kutosha, kitu ambacho kitasababisha kila mmoja mwaka huu atapata riziki kupitia hii Mungu aliyoleta mvua. Mvua ni kubwa, na niseme tu kwamba mpunga ni mwingi, mpunga ni mwingi sana wa kutosha, na biashara mwaka huu itakuwa vizuri. Biashara mwaka huu itakuwa vizuri kwa sababu kila muhitaji atapata kitu anachokitaka. Mwenye mchele wa bei kubwa atapata, mchele wa bei ndogo ataupata. Kwa hiyo maisha mwaka huu yatakuwa level. Mimi nishukuru sana katika hili ambalo sasa Mungu ametuletea mvua ya kutosha na mazao ni mengi sana. Niseme tu kitu kimoja kwamba kwanza tunakaribisha wafanyabiashara wa kila sehemu, wa Uganda, wa Kenya, wa Burundi, ili wafike waje wafanye biashara Tanzania, kwa sababu mwaka huu kuna mchele mwingi wa kutosha sana.
Okay, Samuel Gerard, umesema kwamba umekuwa ni dalali wa miaka mingi, lakini pia kwa haraka haraka ukiangalia miaka iliyopita hakukuwahi kupatikana kwa mpunga mwingi kiasi hiki kama mwaka huu. Unahisi je mpaka saa hii na gunia sasa hivi ni 45,000? Kwa miaka michache iliyopita huko nyuma ukilinganisha na hivi sasa, unahisi labda watumiaji wa mchele wataweza kununua mchele paka kilo paka kwa bei gani?
Ukiangalia mwaka tuna miaka mitatu sasa, tuna miaka mitatu tuna hali ngumu sana. Mwandishi wa habari, lazima nikwambie ukweli kwamba tuna miaka mitatu tuna hali ngumu sana. Mchele ulipanda, ulifika mpaka shilingi 3,000. Kwa shilingi 3,000 kwa mtu ambaye ana kipato cha chini hawezi kununua mchele. Lakini tunashukuru mwaka huu Mungu ameleta mvua na mchele nadhani kwa muda huu ni mwezi wa 5 mpaka kufikia mwezi wa 6 mchele hapa Kahama utakuwa ni 1,000. Huo ndio ukweli naosema, kwa sababu mazao yako mengi ni ya kutosha sana. Kwa hiyo iko hivyo. Kwa hiyo kila mtu ambaye tayari anahitaji kufanya biashara mwaka huu ajipange, mazao yako vizuri. Mtu mwenye kuhitaji kuweka chakula aweke chakula cha kutosha. Madalali nina uhakika watafanya biashara ya kutosha endapo wadau wataingia wa kutoka sehemu mbalimbali, hata Kenya, Uganda, Burundi na sehemu zingine, niseme labda Dar es Salaam, watafanya biashara. Changamoto ya biashara mwaka huu itakuwepo, na kila mmoja atakipata kile ambacho anakitafuta kwa akili yake, akiona kwamba anakitunza kitamsaidia.
Okay, kwa miaka mingi umekuwa ukisafirisha michele kutoka Kahama kwenda Uganda, lakini pia na Rwanda kama dalali, na una mawasiliano na wafanyabiashara wa Rwanda hasa wale wakubwa. Baada ya kupata taarifa kwamba kuna mpunga mwingi mwaka huu katika manispaa ya Kahama na mkoa wa Shinyanga, vipi mawasiliano yakoje hivi sasa? Watakuja kwa wingi au vipi?
Na mpaka sasa hivi wako, na mpaka muda huu ninavyoongea na wewe wako, na mpaka sasa hivi tunafanya nao biashara, wananunua mchele. Na changamoto iliyopo sasa hivi, biashara Kahama iko vizuri, biashara iko sio Kahama tu na sehemu zingine, kwa sababu kuna watu wengine wanaondoka, madalali wanaingia vijijini, wanakiwa na wageni wao, wanaenda kufanya biashara, wanaenda Didia, wanaenda Tabora, wanaenda Mwanza, wanaenda Shinyanga, wanaenda Didia, yani maeneo yote ya biashara. Mwaka huu kila mtu atafanya biashara kwa sababu mazao yako mengi ya biashara. Kwa hiyo niseme tu kwamba mimi kama dalali wa Kahama wa muda mrefu, kwa mwaka huu kila dalali ambapo ataona kwamba mwaka huu sio vizuri atakuwa anamkosea hata Mwenyezi Mungu. Mwaka huu kila mmoja atunze kile ambacho atakipata ili maisha yaendelee.
Na kwa kumalizia tu, nini wito wako kwa serikali kwa neema hii ambayo imepatikana mwaka huu? Unaiambia nini serikali kama dalali?
Kwanza serikali niombe kwamba ifungue mipaka, kwa sababu mkulima amewekeza pesa kwa kulima mazao yake ili apate wateja wanunue. Sasa wateja ni wanayenunua ni wale wanayeingia kutoka nje. Ninaomba tu mama yetu mpenzi mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan aruhusu mipaka, Wakenya waingie, Waganda waingie, Burundi waingie, wafanye biashara, waweke mipaka wazi ili kila mmoja alichokuwa amekiwekeza kwa mwaka huu, kwa sababu mvua imekuwa ni kubwa, basi yule atakayekuwa amepata mazao makubwa basi pia apate kipato, kwa sababu Mungu ameweka mvua katika ardhi hii yetu ya Tanzania hii. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba niombe serikali iachie mipaka na isiwe na kigugumuzi chochote kile, kwa sababu nikisema kitu kimoja, labda mwandishi wa habari, unajua katika maisha kila mmoja anaenda na maisha yake. Panaweza kuwa na neema lakini mtu asiione hiyo neema. Lakini najua kama ni mtu mwenye akili zake timamu za kutambua kwamba anafanya nini, hakika mwaka huu ni mwaka wa kutengeneza kile ambacho Mungu amekileta. Kila dalali awe na utulivu, afanye kitu ambacho tayari Mwenyezi Mungu amekileta. Lakini pia kuna swali jingine niliulizwa juzi katika media fulani, nikaambia kuna Thailand inaingia. Mimi niseme hiyo sio Thailand, hakuna Thailand inayoingia Tanzania. Kule ni mchele wa kutoka Morogoro, wale ni wadau wamekuja kuwekeza hapa Kahama.
Kwa hiyo niwaombe tu kwamba wale wanayezusha kwamba hii ni Thailand wanakosea, wafike katika eneo la mchele unapotoka, wahakikishe huu mchele sio Thailand, huo ni mchele wa Morogoro. Hawa wamekuja kuwekeza. Wamekuja kuwekeza kufanya nini? Kwa asilimia sisi wanakahama wanatusaidia kwa sababu kwanza tunapata mapato, wanalipa ushuru, wanalipa nini, wanalipa serikali. Kwa hiyo mapato yanaingia, ndio maana Kahama inakuwa juu kwa sababu ina wawekezaji wengi. Kwa hiyo niseme tu kwamba wanakosea sana kusema kwamba sisi hapa Kahama kuna Thailand. Hakuna Thailand, ni mchele unayelimwa Tanzania na unatokea Morogoro.
Kwa jina naitwa Habiba Ismaili Juma, natokea mkoa wa Shinyanga. Kwa msimu huu kwa kweli tunamshukuru Mungu, tunauza vizuri. Kwanza kwa hususan sisi wana wa kazi za hotelini tunamshukuru Mungu sana, na mwaka huu tunauza na tuna hima zote, najua tutauza. Tunajipanga kuhakikisha biashara zetu zitakaa vizuri, alafu pia mimi mwenyewe na mfumo ambao nao ufikiria moyoni mwangu, pia nitaweka store, nitakuja kuuza mwezi wa 12.
Mimi naitwa Shabani Saleh, nafanya kazi humu mashineni. Msimu kwa kweli, msimu kama mnavyoona hivi, mchele nadhani umeshuka sana sasa hivi unapaka 1300, 1400, 1500. Kwa hiyo chakula sasa hivi kimekuwa bei ya kawaida kwa mnunuaji na kwa walaji. Sasa hivi nahisi yani sio kama zamani. Msimu wa sasa hivi mazao yamekuwa mengi kwa upande wa Kahama huu, sijajua mikoa mingine. Kwa ofisi yangu inayoifanyia kazi, kwa siwezi nikadanganya, kazi nafanya, mizigo inapatikana kwa wingi.
Kwa jina naitwa Nicolaus Msa, ila kwa jina maarufu naitwa Diwani. Mimi sio dalali, mimi ni mnunuzi wa mchele, nasafirisha nje, napeleka Rwanda, Kongo, Burundi. Mchele umeiva kwa wingi upo, lakini bei zake mchele bado bei zinaonekana ziko juu tu, faida watu wanapata. Kama akienda porini mtu ananunua gunia 60,000, akija hapa anakutana na bei 1500, 1600. Bei zinaonekana ni nzuri tu, ziko level.
Okay, na labda tukiangalia sasa, tukilinganisha mwaka jana au miaka mitatu iliyopita na mwaka huu, unahisi ni mwaka gani ambao utakuwa na neema zaidi kati ya hii iliyopita?
Mwaka ulioisha ulikuwa ni mgumu kidogo, maana michele iliadimika sana. Michele tulikuwa tunanunua mpaka 2500, 3000, lakini mwaka huu kidogo ni nafuu, bei zimeshuka kidogo, ila hazijashuka sana. Michele mizuri tunanunua mpaka 2000, 2200, 1900, ile mibovu 1500, 1350, ile mibovu iliyoshindikana, lakini bado bei ziko level kabisa.
Okay, unasema kwamba unasafirisha kupeleka nchi za jirani kama Rwanda, Kongo pamoja na Burundi, Uganda pia.
Ndio
Je, mawasiliano ambayo wanawafanya kule, wafanyabiashara kule wanasemaje kuhusiana na kupatikana kwa mchele sana hapa manispaa ya Kahama?
mawasiliano ninayokuwa nayo naofanya nao mawasiliano, mchele uwe mzuri tuwe msafi, usiwe na chuya, usiwe na mchanga, ila mchele mzuri tunaweka kwenye paketi yako, kama umeandika Niko Promote Made in Tanzania, mchele huu unatoka Tanzania kwa Niko, ina maana uwe na permit kama kibali na leseni ya biashara inayotambulika kama kampuni kusafirisha, ndio tunafanya hivyo.
Okay, ili swala la mipaka alitawaathiri nyie kwa namna moja ama nyingine?
Swala la mipaka halitaathiri chochote, ingawaje litaathiri kidogo, lakini halitaathiri popote. Kwanza nakupa tu ahadi kwamba Mheshimiwa Rais, mipaka iko wazi mpaka sasa hivi. Ni jambo la kumshukuru sana Mheshimiwa Samia Suluhu.
Na tukizungumzia miundombinu hapa mashineni hapa, inaonekana ni mibovu. Sasa nyie kama wafanyabiashara wakubwa, mna mikakati gani kuhakikisha kwamba mnaboresha ili magari yaweze kuingia pamoja na kutoka yakiwa na mizigo?
Miundombinu ni mibovu. Hapo tunajitahidi sana, wale wanunuzi wa mchele na wamiliki wa mashine tunajaribu kuchanga angalau kuleta nanili mawe kwa ajili ya kipindi kile cha mvua. Tumewekaweka barabara ni mbovu kweli, kihalisia hata wewe umeziona barabara zetu ni mbovu sana. Kwa hiyo inatakiwa barabara, mkurugenzi itakiwa ni kukutane na mkurugenzi tukaongee naye, tuje tumuonyeshe miundombinu yetu ilivyo. Barabara ni mbovu, isitoshe wanachukua halmashauri ushuru.
Natakiwa tuboreshee barabara ziwe safi.